Ulipo, hujambo na karibu katika awamu hii kitengo spesheli tukiangazia mwaka wa 2023. Ni mwaka ambao umekuwa na panda shuka za aina yake, kuanzia ulipoanza masuala ya maandamano, baadaye kamati ya maridhiano ambayo ripoti yake tayari ipo, lakini swala la uchumi linasalia kizungumkuti katika taifa hili, Rais William Ruto akiweka bayana kwamba hili halitabadilika kwa miujiza, bali kwa Wakenya kuweza kuvumilia. Lakini je, tunaelekea wapi kama taifa? Na mwaka umekuwa namna gani kwa viongozi wale wengine? Hayo ni baadhi ya yale tutakuwa tukiangazia hii leo, na hii leo nazungumza na kinara wa chama cha Wiper na pia mwenyekiti mwenza katika kamati ile ya maridhiano ambaye ni Daktari Stephen Kalonzo Musyoka siku hii ya leo, kusikia kauli yake kuhusiana na mwaka wa 2023 na pia katika masuala ya siasa tuna matarajio yepi katika mwaka wa 2023 24. Jina langu ni Elizabeth Mutuku na bila shaka unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Kauli yako kuhusiana na mahojiano haya inakubalika. Asante sana Lida kunipa nafasi kuzungumza nawe siku hii ya leo.
Asante sana Liz na happy birthday.
Happy birthday to we meet again siku kama hii ya leo.
Kwa hivyo nakutakia kila laheri kwa sikukuu ya Krismasi pamoja na watazamaji wasikilizaji wa TV47. Naona kwamba bado mnatia fora, mnazidi kupata nguvu kila kuchao.
Ninashukuru. Ninajua mwaka umekuwepo, mwaka 2023, lakini kwako imekuwa namna gani?
Mwaka wenyewe ulikuwa na mambo mazito mazito, kama vile wewe mwenyewe uligusia kwamba ulikuwa mwaka ambapo wananchi walijitokeza kwa maandamano ambayo kusema kweli ya kabla ya kusitishwa ilibainika wazi kwamba walio na mamlaka sasa hivi hawajali maisha ya watu, kwani tuliwazika vijana wengi, watu ambao walipigwa risasi live bullet ya kutoka kwa bunduki za serikali ambazo zilitumiwa na askari. Na jambo la kustaajabisha ni kwamba hata ambao wanazingatia mambo ya haki za kibinadamu ama hata mabalozi ambao kawaida huwa mstari wa mbele kuongea juu ya human rights, haki za kibinadamu ambazo ni zina umuhimu mkubwa kwa swala hili la utumiaji nguvu kupita kiasi, hatukusikia sauti za kutosha. Na swala hilo mimi mwenyewe kama mwanasheria vile vile lilinitia wasiwasi mwingi. Kwa hivyo kando na hayo, ilifika wakati tukasema hatutaki kupoteza watu wetu kiholela. Na sijui kama ndio sababu hiyo wengine hawa askari polisi wakapatiwa jukumu hata kwenda nje ya Haiti, ambayo sisi kama wanaazimio tunapinga kabisa waziwazi.
Ila kulikuwa na lawama zaidi katika suala hilo la maandamano wa kile kilicho upande wa serikali ulikuwa unasema kuchochea kutoka upande huu wa Azimio kwa wale ambao walikuwa wanaandamana na pia kutumia vifaa maslahi.
Hakuna mambo ya kuchochea. Ikumbukwe kwamba haki Liz, haki ya maandamano imebainika wazi katika katiba yetu. Clause 37 inasema wazi kwamba mwananchi wa kawaida, mwananchi ako na haki ya kufanya maandamano, kufanya picketing, kufanya mambo hayo, ila tu afanye hivyo bila kutumia silaha. Sasa jiulize, mwenye kutumia silaha alikuwa ni mwananchi ama ni askari polisi? Mambo haya ni wazi. Na ndio sasa hata katika mazungumzo ambayo pengine tutayatajia, tutagusia sasa hivi, swala hilo lililetwa mbele yetu na tukasema lazima kuwe na tume maalum ambayo wenye kuibuni haswa ni Raila na Ruto wenyewe waangalie mambo haya, kwa sababu ni lazima nchi, hata tunavyozungumza mwaka wa 2023 kuna jamii Kenya hii ambazo bado wanalilia kuuawa kiholela wa vijana yao. Kwa hivyo hiyo tulizungumza kitu ambacho kama kunataka national healing na reconciliation, swala hilo haliwezi kufutiliwa mbali tu kiholela.
Ni kitu ambacho bado kinahitajika.
Kando na hayo, mwaka wenyewe uliendelea. Sasa tuko Disemba.
Mkaingia katika swala la kamati ya maridhiano.
Hiyo kamati ya maridhiano hiyo tuliwasikiliza wananchi wengi, makanisa, washikadau mbalimbali wakaja mbele zetu.
Kuna nyakati nyingi, kabla hatujaingia kwa ripoti yenyewe, kuna nyakati nyingi ambazo mlikuwa mnavutana. Najua ulikuwa unaketi pale, kulikuwepo na cheche za maneno. Nipe taswira ya upande kwa mwingine.
Kuvutana vipi? Hiyo ni kawaida sana hayo. Kama hiyo watu kutupeana maneno kawaida, kwa sababu masuala yenyewe ni nyeti. Kwa hivyo wengine hawana uvumilivu, wanakosa subira, hawajui kwamba subira yaleta heri, hawajui hayo wana lakini baadaye tukawatuliza, wakatuliza boli na tukazungumza.
Kuna nyakati ulitamani kuondoka kwa kamati?
Hapana, mimi kawaida uzoefu huko. Kwanza nikiona mtu anaruka zaidi ndio mimi najua huyu atashuka. Atashuka, lazima uwe na uzoefu. We are ready for that challenge, kwa sababu inji ina maana sana. Inji ina maana kushinda kila mmoja wetu, wale ambao kwa mamlakani sasa hivi na wale ambao kwa pinzani wakati huu, ni jukumu letu kuweka nchi pamoja. Na kwa hivyo ndio basi tukaa katika hiyo kamati ya maridhiano. Sijui maridhiano kama ndio dialogue. Maridhiano ni kama uelewano. Na that was the dialogue. Dialogue sio maridhiano. Mazungumzo. Kamati ya mazungumzo ndio hiyo sasa. Tulibainisha wazi kwamba swala muhimu zaidi ni high cost of living, gharama ya maisha. Vile vile tukaweka wazi katika ajenda yetu kwamba ni lazima tufikie kikomo cha yale ambayo yalifanyika kwa upande wa uchaguzi wa 2022, na kwa hivyo kasema kuwe na audit. Aha. Jambo la tatu ni tabia ikome hii ya wizi wizi ama kuingilia kila baada ya uchaguzi, yule ambaye ako na mamlaka akitumia mitego fulani fulani na matisho hapa na pale kuweka hofu kwa wapinzani wake, then analeta mambo ya poaching ya vyama. Unaona sasa hivi lazima kuwe na fidelity kwa multi-party democracy. Swala ambalo wakati huo haswa hata sasa tunavyozungumza, wenzetu wa Jubilee ambao ni chama tanzu, chama ambacho kina umuhimu kabisa katika coalition ya Azimio la Umoja wa Kenya, walikuwa bado na mvutano, na unajua mvutano ulichochewa na wenye mamlaka wanataka kuharibu Jubilee wakisema ni yao.
Na bado kuna huo mvutano.
Na bado kunao mvutano, wengine wanamlaumu aliyekuwa rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wanataka kumkomesha kabisa asionekane sura yake nchi hii kama unawezekano. Sasa hiyo tabia hiyo tukasema haiwezekani katika demokrasia. Ni lazima tufanye mazungumzo juu ya swala hilo. La nne basi na lenye umuhimu ni kwamba lazima kuwe na tume mpya ya kusimamia uchaguzi katika kipindi ambacho sasa kinaendelea hadi wakati tutakuwa na uchaguzi mkuu tena, kwa sababu kina Chebukati na wenzake walitimuka mamlakani. Na tulisikiliza wale Cherera 4 walihutubia kikao chetu kwa mitandao, swala ambalo walihuzunisha sana hawa, kwa sababu ukweli fulani ulijitokeza ukabainika wazi vile ambavyo walitimuliwa mamlakani kinyume hata na sheria, kupelekwa kwa kamati ya bunge, na hao ni tume huru, Independent Commission, ilikuwa ni kukeuka katiba yenyewe juu ya swala hili. Hayo mambo yote yale yaliletwa mbele yetu, na wao wenzetu wa Kenya Kwanza walikuwa pia na mambo yao, kama vile wangetaka mambo ya CDF na mambo ya National Government Affirmative Action, ile ya kina mama wale NGAAF, na vile vile those we call them the funds. Kwa sababu most of them ni unconstitutional. Swala hili la CDF haswa ilikuwa swala nyeti, nadhani kwamba linazidi kuzua vile vile mafikira mbalimbali. Lakini wengine wananchi wa Kenya wakajitokeza, kama vile upande wa mahakama walileta mapendeleo kusema kwamba kila baada ya uchaguzi muda ambao umepeanwa kikatiba kuhakikisha kwamba kama kuna walalamishi Wanaenda mbele ya mahakama, kipindi cha siku 14 ni mchache zaidi. Kwa hivyo tulipozungumza tukaweka 21 days.
Ila swala ambalo liliwapeleka katika mazungumzo zaidi ni swala la uchumi na ambalo bado halikupata mwafaka kikamilifu. Ina maana kuwa hii ripoti
Tulijaribu kuliangazia swala hilo, tukaona wenzetu hao ni kama hawaelewi, wanasema wao sisi ndio wenye mamlaka. Ni juu yetu basi. Sasa jameni, nyinyi kina Zakayo shukeni, hawataki kusikia. Sasa haya basi, tunaachilieni.
na wakati ambapo unasema vile manufaa ya ripoti hii basi kwa Wakenya haswa katika swala hili la uchumi yatakuwa yepi? Ninajua mlikuwepo na pendekezo la kwamba ule ushuru wa mafuta uwe ni 8%, jambo ambalo hawangekubali, walikataa.
Walikataa kabisa, katakata iwe 16.
Wakenya wanasalia wapi katika swala hili?
Ati
Wakenya watasalia wapi katika swala hili?
watasalia wapi?
Na zaidi mtawasaidia vipi?
Wakenya sasa wako hapo sasa, ni Mungu na Wakenya. Okay, hii ndio kweli wa mambo. Kwa sababu hawa wana macho hawaoni, wana masikio hawataki kusikia. Wewe kina Burukenge hawa hawasikizi, hawataki kusikiza.
Ina maana
Tulijaribu kuwaelekeza, basi tukasema okay, ingawaje tukawasukuma zaidi, wakaja wakasema okay, tunaweza kupunguza sijui senti fulani zile ambazo wamepunguza nazo ile pump price ikapunguzwa kwa shilingi 5 hivi 8. Hiyo ni ile tulikamua kutoka kwa jiwe. Na huku kila dunia nzima najua kwamba bei ya mafuta inashuka, crude oil, hata kama ni ile Brent crude na crude oil inazidi kushuka, na huku wanasema we can only manage this. Wataniletea maneno ya G2G, hata wao wenyewe hata kwamba Liz, nataka waelewe inaitwa G2G, government to government. Ati waziri mzima wa Kenya pengine akiongozwa Katue na mkubwa wake wakaenda sijui Saudi Arabia na makampuni matatu, because Wakenya wamezoea kwamba katika biashara hii ya mafuta, right, kuna ile open tender system ambayo imekuwa ikifanya maajabu. Ikiwa ni wana Shell kwa mfano, kampuni ya Shell ikifaulu mwezi huu kupatiwa kandarasi hiyo, wana import na wana wapatia wenzao na hiyo imekuwa ikiendelea. Sasa imeleta maajabu hapa. Hapa lazima ijulikane kuna makamishon fulani ambayo imelipwa.
Ina maana kwamba leader, katika swala hili la uchumi nyinyi mlifika kikomo. Na je, katika kama upinzani mtasaidia vipi Wakenya kujihisi?
Lakini hapo tuliweka katika ripoti yetu tulisema swala hili hatukubaliani kabisa, hatukubaliani sisi kama wanaazimio. Hiyo tuliweka katika recommendation, sio katika observation clause, ambayo pale Wakenya ambavyo walisema yote imebainika wazi, imewekwa kwa report, lakini lazima sisi kama kamati ya watu 10 hawa tuketi tujaribu kukubaliana. Tukakubaliana juu ya mambo haya mengine karibu yote. Tume mpya lazima kule ya IEBC lazima kuwe pia na hata swala nyeti hili la audit ya 2022 elections, all right? Fidelity to multipartyism, tukakubaliana kwamba Article 103 ya katiba yenyewe itarekebishwa kuhakikisha kwamba wewe Liz, kama umechaguliwa na Wiper, alafu ukienda kule bungeni unanunuliwa, alafu ukinunuliwa basi we rudi kwa wale waliokuchagua, wakupe idhini mpya. Kama wewe una maarufu kiasi hicho, rudi kule, usikae pale miaka 5 huku ujulikane kama wewe ni mwana Wiper ama kama wewe ni mwana Kenya Kwanza.
Endapo umejiunga na upande huo mwingine unarejea debeni.
Umejiunga sasa, uwe mwadilifu, wewe uadilifu wa kisheria na kikatiba.
Katika swala hilo hilo la ripoti, ni kweli masuala haya mengine matano mlikubaliana, ila ili moja la masuala ya uchumi hamkukubaliana.
Kukubaliana, lakini pia
Utasema hii ripoti ina manufaa kikamilifu kwa mwananchi?
Kabisa kabisa, kwa sababu nani asiyejua lazima kuwe na tume ya uchaguzi, lazima kuwe na hakuna mambo kutafutia.
Manake kuna wale wanahisi ni ya kujitafutia makuu kwa baadhi.
Sasa kwanza, kwa mfano, official leader of opposition na waziri mkuu, hiyo ilikuwa na mapendekezo kutoka kwa Kenya Kwanza. Sisi haikuwa hiyo, haikuwa kwa upande wa Azimio jambo ambalo tulilipatia kipaumbele, hapana, lakini tukalizungumzia kwa sababu walileta vile vile.
So it was give and take. So hiyo ripoti sasa, yote hayo Liz, yako bungeni.
Kumekuwepo na cheche katika upande wa Azimio kuhusiana, tumekuwa tukiwaona baadhi ya viongozi katika mitandao ya kijamii wakizozana kuhusiana na ripoti yenyewe.
Cheche gani hiyo? Lazima kuwe na hali ya kuzozana hapa.
Ina maana kuna wale hawakukubaliana na ripoti.
Unajua, wanaazimio wote Kenya hii wana umaarufu wa kuzungumza wazi wazi. Kama mtu kuna jambo ambalo linamkera analitoa, alafu tunajibiana, alafu kisha mwishowe tunapata mwelekeo fulani. Kwa hivyo hiyo ni very healthy. Watu hiyo chechecheche wanaita chechecheche, sijui changamfu ama zinga hiyo mitandao ya kijamii ni very healthy.
Cheche manake wamekuwa wakibishana pale katika mitandao ya kijamii, na kuna wengine wakati ambapo mnazungumza utawapata hawakuji katika mazungumzo yenu ya.
Naam. Na hakuna mtu ambaye hakuja.
Unaweza kuambia Wakenya kwamba Azimio ipo intact?
Ni tule ndugu yangu Eugene ambaye hakuweka saini na akatoa sababu yake ya kutoweka saini, ingawaji ajabu ni kwamba tumeweka katika recommendation kwa hatukubaliani nao. Kwa hivyo nadhani Eugene alikuwa na sababu zake, bado atakuja anielezee sababu zake hizo, kwa sababu sikuelewa. Tumekubaliana kabisa kwamba hatutaweka sahihi swala hili, lakini sio ripoti yote ambayo tulikuwa pamoja.
Tumeona pia mirengo ndani ya Azimio kama vile Kamwene ambayo unaona upande wa kina Jubilee ni baadhi ya wale wanajumuika
Naam. Kamwene ni nini? Kamwene, hakuna kitu Kamwene katika Azimio.
na wapo ndani ya Azimio bado ni viongozi, lakini
Lakini Kamwene nakwambia kuna vyama ambavyo vyajulikana. Hakuna kitu inaitwa Kamwene. Kamwene. Kamwene by the way ni Kikamba.
sikatai, ila umekuwa ukiona viongozi Martha Karua, umekuwa ukiona Martha Karua na pia wana Jubilee wakifanya mikutano yao kando.
Kikamba. Hiyo Kamwene ni Kikamba hiyo. No, dada yangu Martha ako na haki ya kuzungumza na kujitafutia na kuweka mambo ambayo hakubaliani nayo. Ni maarufu sana kwa mambo haya na tunaheshimu, yeah? Lakini at the end of the day ni lazima tuchukue mwelekeo wa pamoja. Kila ambacho tulikuwa ambapo tulikuwa tukiketi, baada ya wiki moja mbili tulikuwa tunakutana na kuwaarifu wenzetu na kujadiliana hatua ya ambayo tutachukua kisha baada ya mazungumzo hayo. Kwa hivyo everybody was properly informed. Hakuna mtu anaweza kusema as a person leading our team, I made sure the summit ya wote hawa ndugu zetu wote hawa kina Uhuru, kina Raila, wote, because Uhuru ndiye chairman wa Azimio Coalition.
Umekuwa ukizungumzia watu ama baadhi upande huu wa serikali kuvamia vyama vyenu katika Azimio, na ila upande wa serikali unashinikiza aliyekuwa rais wa taifa hili wa nne ambaye ni Uhuru Kenyatta kujiondoa katika masuala ya siasa kwa kile wanasema kuwa anawavuruga.
Sasa swala hilo ni la ajabu. It must be a very primitive approach. Huku katiba yenyewe inampa kila mwananchi wa Kenya akiwemo aliyekuwa rais uhuru na haki ya kuhold political opinion. All right? Hiyo haimaanishi kama kuna mambo ya kupindua serikali. Ikifika na hiyo kama kupindua serikali ni tofauti, lakini ikiwa ni kuhold public opinion yake mwenyewe, na nimekuambia kwamba Uhuru ndiye chairman wa kamati ya summit at the highest level, na tuja mtoa kwa mamlaka hiyo because we recognize he has a right. He has a right. Political rights. Political rights are constitutionally guaranteed. Na hakuna mtu anaweza kurukaruka kusema state capture ambayo hawaelewi hiyo state capture. Wenyewe ndio wanaendelea sasa na hiyo state capture. Wana capture kile, wana capture parliament, wanataka kunyakua hiyo uvamizi huo ambao wanasema wamevamia bunge, wamevamia mahakama, wanavamia kila mahali, kila mahali. So hiyo state capture ni hawa. Lakini kama sijui hatuelewi.
Kwa hivyo kulingana nawe, Uhuru ambaye ni rais mstaafu ana uhuru wa kuendelea kuwa katika siasa.
Naam. Bila shaka yote. Na kwa hivyo tulifikia kikomo, tulifikia hali ya kuelewana kwamba uvamizi wa vyama ukome. Na nataka wananchi, haswa viongozi ambao wana mamlaka maalum, wenye vyeo vya wanabunge, makaunti assembly members wetu kila mahali walipo, maspika hawa ambao wengine wa mwelekeo wa, ingawaje speaker akiwa elected speaker, they should basically be neutral. Wajue kwamba swala hili kama wanaamini Keshowe ama keshowe nchi hii, wanaamini vizazi vijavyo viwe na nchi ambayo wanaweza kujivunia. Swala hili la uadilifu kwa political party democracy ni swala nyeti sana, very important. Na nchi inaangalia. Kwa mfano wenzetu walionyakuliwa kwanza kwanza walikuwa ni UDM. Magavana wawili na wengine wakanyakuliwa, wakaambiwa nyinyi lazima muwe kwa serikali. Na then hata sasa wakiulizwa, ukiwauliza walipata nini huko, walinyimwa, hata walipigwa chenga mbaya zaidi.
Ila wanasisitiza kwamba political association.
Kwa hivyo uvamizi wa vyama tulikubaliana ukome. Na yule ambaye anavamiwa na anashawishiwa na pesa kidogo kidogo, akienda kule kwa mahali ambapo alijitokezea kama mbunge, anapatana na maajabu ya wananchi. Wananchi wamerefuka sana. Wanasema wewe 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 ni ovyo.
Ninajua umelizungumzia swala na lipo katika ripoti hiyo yenu ambayo ni ya hiyo kamati ya maridhiano kuhusiana na kuwepo na afisi ya mpinzani mkuu katika serikali na pia afisi ya Prime Cabinet Secretary na pia masuala hayo ya fedha.
Naam. Naam.
Nikawa nikifikiria kuna uwezekano wa siku hizi za hivi karibuni kama mwaka ujao kuingia katika masuala ya kura ya maoni, manake baadhi ya masuala pale hayawezi kutimilika pasi kuingia kwa wananchi.
Tulisema kunaweza kuwa na interim measures. Tulikubaliana hiyo. Lakini interim measure kwa maofisi haya ambayo umetaja, kwanza tuwe na uwazi. Kilichoko ni kwamba mazungumzo yaliyofanyika which led to Constitution 2010, mambo ya Bomas na nini, Wakenya walionelea kwamba tuwe na either pure parliamentary system ama tuwe na pure presidential system ama tuwe na hybrid. Sasa kukiwa na hybrid, ofisi ya waziri mkuu ilikuwa imewekwa wazi kama ofisi ya waziri mkuu, sio waziri wa chief cabinet something ambayo amekuwa established by executive order. Mambo haya mengine ya ajabu haya. Vile vile ikiwa ni hivyo basi katika hybrid system it makes sense kuwa na ofisi ya kiongozi wa wapinzani, leader of official opposition. Lakini kwa mfano kwa sasa hivi ikiwa hatukuwa na uhasama sisi, tunasema ikiwa na hivyo mimi mnaona wenzetu hivi, lakini mjue swala hili litahitaji kura ya maoni because it is written clearly kwa katiba. Na ikifika wakati wa kura ya maoni, mafikira yetu haswa mimi mwenyewe naona hold the bull by the horn and let us say there shall be the office of the prime minister and there shall be the therefore who will be answerable to parliament. Kuwe na proper, ikiwa ni prime minister, waziri mkuu, awe basi kule anaweza kusimama bungeni na kujibu maswali kutoka kwa waheshimiwa wanabunge. Iwe ni kitu ambayo inajulikana. Sasa hivi ni kana kisirisiri, waziri fulani anaitwa, anafanya maneno hapa, anauliza hivi, haijulikani.
Na hilo unasema linaweza kufanyika. Hilo unasema linaweza kufanyika tu kupitia mwananchi,
Of course, ndio nasema interim measure iwepo ikiwezekana, lakini itategemea bunge sasa. Ikiwa na hivyo, wajue kwamba ili ikamilike kikatiba ni lazima kuwe na kura ya maoni.
na ambayo inaweza kufanyika wakati wote ama wakati ule tunakwenda mamlakani. Na ambayo inaweza kufanyika wakati wote ama wakati ule tunakwenda mamlakani.
Unajua kura ya maoni, Liz, inaweza ikafanyika wakati wowote. Kwa mfano ikiwa ni agreed, non-contested referendum ni swala ambalo hata hapo awali mimi mwenyewe nilizungumzia hilo, wananchi hawakunielewa. Now I think they understand.
Na katika meza yenu ya mazungumzo mlizungumzia hili la kuwa na non-contested referendum.
Sio wananchi, viongozi fulani fulani hawakunielewa.
Mazungumzo mlizungumzia hili la kuwa na non-contested referendum.
Yeo tumesema inawezekana, lakini wenzetu hawa Kenya Kwanza kana wanahofia kabisa mambo ya ukisema kwa hiyo mazungumzo tufanye referendum, ai, hawataki. Mpaka mimi naanza kujiuliza kwa nini wanahofia swala hili. Na tunaweza kufanya non-contested, tukasaidiana, so nchi ni moja, tukapata afisi ambayo ina uwazi, kwa sababu itakuwa pesa za wananchi, watoza ushuru.
Na tukapata afisi ambayo inahitajika. Na tukapata afisi ambayo inahitajika. Tumekuwa tukiona vyama vya kisiasa kuanzia ODM, Wiper na vinginevyo ndani ya Azimio wakijipanga katika grassroots elections na pia registration. Na nikawa nikifikiria now you've turned 70, that means a new dawn for another level.
Naam.
Ina maana kwamba tutakuona Ya seventh floor. Ina maana kwamba
Na mimi niko seventh floor.
Ina maana kuwa tutakuona hivi karibuni ukiingia katika wananchi kutafuta, manake
Wewe uko third floor.
Ina maana kuwa tutakuona hivi karibuni ukiingia katika wananchi kutafuta, manake haujatuambia wazi kama unataka kuwa debeni mwaka 2027.
haujatuambia wazi kama unataka kuwa debeni mwaka 2027.
Mambo ya kuingia ndebeni lazima consultative. Mimi kama Kalonzo ni chombo tu, mimi ni chombo cha wananchi, alright? Lakini wananchi nimewasikiza wakisema hashtag mapema ndio best.
Wamesema ndio best, lakini msimamo wako ndo upi?
Hiyo wamesema kabisa, wamesema wazi.
Wamesema ndio best, lakini msimamo wako ndo upi?
Mapema iwezekanavyo mwakani, Mungu atujilie, tuombeane, tuvuke mwaka, basi tutazungumzia swala hili.
Leader, hata kama tutazungumzia wakati ule, najua una msimamo wakati huu wa kujua mahali ambako, can you tell Kenyans that you will be in the ballot should God, manake God is going to give you the opportunity to be alive?
Leader, hata kama tutazungumzia wakati ule, najua una msimamo wakati huo wa kujua mahali ambapo, can you tell Kenyans that you will be in the ballot should God, manake God is going to give you the opportunity to be alive.
Nimeona wananchi kusema kweli mitandaoni wamezungumza kabisa, wengine wanasema the six, wengine wanasema na waheshimu sana, na ni kama wananiombea vile ambavyo wananiombea ndivyo vile vile mimi nawaombea. Tuombeane kabisa, tuombeane nchi hii iwe nchi ya kidemokrasia, nchi ambayo haina wizi, kwa sababu hakuna haja uende kwa debe pale alafu uibiwe kura mchana. Hapana, safari hii hakutakuwa wizi wa kura, itakuwa wananchi wenyewe. Utaenda kule unabeba pesa zako na magunia, wanazichukua, lakini wanasema hapana, tunajua.
Tumemwona kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga mara si moja akikusifia wakati akikwenda sehemu
Tumemwona kinara wa Azimio One Kenya Raila mara si
Naam.
mbalimbali, na nikawa nikifikiria mshaamua ama mnapanga kipi ambacho mna
moja akikusifia wakati akikwenda sehemu mbalimbali. Nikawa nikifikiria mshaamua ama mnapanga kipi
Ni mtu ajabu. Ndugu yangu Raila ni mtu ajabu, mtu ajabu, na tunamheshimu. Mimi mwenyewe nimefanya kazi na yeye, ni ndugu yangu mkubwa. Mafikira yake ni ya ajabu, ya kindani huko ndani, anaelewa na mifumo mbalimbali, even ideological orientation ni ipi inaweza kusaidia nchi yetu, sio ya Kenya bali Afrika nzima. Ana uzoefu huo, na mimi vile vile tunaelewana. Tukielewana basi lazima tupime kila ambalo tunatamka, because bila pengine kuweka mkaso zaidi, nadhani nchi itakuwa ikitarajia msimamo wangu na Raila utakuwa vipi kwa upande wetu Azimio, na pengine hata wana Kenya Kwanza hawa wanapimana, huyu nani huyu, ni kama chess game, huyu akisukumwa hapa huyu atafuna. Lakini imefika wakati Wakenya wataamua kutoka pembe zote za Kenya, kutoka pwani hadi ziwa la Victoria, kutoka Turkana huko mpaka upande wa Kwale, Wakenya wataamua. Na wakiamua sasa hivi naona tunakaribia kabisa kabisa,
Umesema Kalonzo.
Umesema Kalonzo.
tunakaribia kabisa kutupilia mbali udanganyifu wa kisiasa
Udanganyifu wa kisiasa na ukora wa ajabu ajabu wa
Umelizungumzia swala hili la udanganyifu wa siasa sio mara moja katika
na ukora wa ajabu ajabu wa kisiasa.
Umelizungumzia swala hili la udanganyifu wa siasa sio mara moja.
mazungumzo. Nikawa nikifikiria wakati huu unatarajia kwamba mambo yatakuwa
Politics of deceit.
Nikifikiria wakati
tofauti?
Politics of deceit
huu unatarajia kwamba mambo yatakuwa tofauti?
lazima atakuwa tofauti. Najua kwamba Mungu ako pamoja nasi. Wakati tutachukua msimamo wa pamoja, utakuwa msimamo ambao kila mtu atajua, kila mwananchi wa Kenya
Kila mwananchi wa Kenya ni hapo.
Tunatarajia, manake unalizungumzia ni kama lipo karibu.
basi ni hapo.
Tunatarajia nini kwa kinara wa Wiper wakati ambapo tunaingia mwaka 2024?
Tunatarajia, manake unalizungumzia ni kama tunatarajia nini kwa kinara wa Wiper wakati ambapo tunaingia mwaka 2000?
Mimi nimekuambia, mimi naamini tu, if I can nigusia hapo nikupe tu kidokezo, hizi kidokezo, ehe, hashtag mapema ndio best.
Mapema ndio best. Hatutaki tukawie huku mabishano, nani ajulikane, nani nani.
Hatutaki tukawie huku mabishano, nani ajulikani, nani nani.
This time round we want to create a two horse perspective mapema.
This time round we want to create the two horse perspective mapema.
Unataka mapema ndio best, na mimi nitakuwepo hapa kuangalia mapema ndio
Mapema ndio best. Kama sio mimi basi nijitange yule ambaye tunasema ni yeye, tusonge.
Azimio waseme ni nani ambaye atakuwa barabarani.
Azimio. Lakini mimi nazingatia umoja na nguvu zetu zitabainika wazi. Sasa hivi nchi karibu 80% ni Azimio sasa. Waliodanganyana, waliodanganywa, wote sasa kila mtu anajua.
Okay, ninajua mwaka umesema umekwisha na umekuwa na mambo mengi, na ninashukuru kwamba umenipa nafasi pia kukusikiza. Ningependa kusikia ujumbe wako wa Krismasi pia na pia mwaka mpya as we celebrate the 7th birthday.
Asante. Asante. Thank you. Now, Wakenya wenzangu, ingawaje mwaka umekuwa mgumu, Wenye changamoto nyingi nyingi, lakini pia Mungu amekuwa mwema, ametupatia mvua, ingawaje sehemu zingine ilikuwa ya El Nino, na kukua hata mambo ya wenzetu wa Kenya Kwanza, hata El Nino wanaleta mabishano huko, sijui pesa zimeenda huko, sijui zienda, zingine zimepotelea njiani, lakini Mungu amekuwa mwema. Tunatarajia kwamba atakuwa na mavuno, angalau gharama ya maisha ipunguke kidogo kwa sisi wenyewe kujitafutia vyakula vyetu. Kwa hivyo nawahimiza tusife moyo. Sikukuu ya Krismasi ina maana sana. Yesu azaliwe upya kwa nchi yetu hii, ambao wamjui wamtambue na wajue kwamba yeye was the best example of a servant leader. Sasa hivi nimetoka kanisani Nairobi Baptist, ambapo mimi mwanachama, na ujumbe ulikuwa wazi, Merry Christmas. Wale ambao wana takshishi kidogo kidogo wanasema happy holidays. Lakini vile vile kwa hiyo tunajua ndugu zetu pia Waislamu na wale wengine ambao wana dini tofauti tofauti. Lakini kwa Kristo ni wakati wenye umuhimu mkubwa. Ni wakati wa kutambaza kila mahali mafikira safi, furaha, kusherehekea. Na basi mwaka wa 2024 uwe ni mwaka wenye manufaa Kamilifi.
Wakati ambapo unasherehekea.
Itakuwa na changamoto zake, lakini tujikakamue. Tujikakamue zote tuwe kama Buffalo Soldier. Hatuwezi kuogopa. Roho safi, roho ngumu.
Wakati ambapo ninajua ni msimu wa Krismasi na sitaki niseme uimbe Buffalo Soldier, lakini ninajua kuna wimbo ambao unapenda.
Naam. Huyu kijana huyu asilia yake ni Rwanda, lakini vile anavyoimba ni kama Mtanzania. Kwanza anafanya ile poetry ajabu. Kijana anaitwa Israel Mbonyi. Kijana huyu nikipata nafasi mimi nitamkaribisha akuje Kenya, because vile ambavyo anashirikisha vijana, wakirukaruka kwa mfano, watasahau mambo ya dawa za kulevya, wataona kumbe Bwana Yesu anaweza kuweka tofauti kwa maisha yao. Amenifurahisha sana huyo kijana Israel Mbonyi. Ana siri, anaimba ana siri Naye ako na siri yake na Yesu.
naye Yesu. Ningependa nikamilishe kipindi, lakini tutaimba huu wimbo. Na bila shaka yamekuwa ni mazungumzo na yeye kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Umepata kusikia sauti yake, maoni yake kuhusiana na mwaka huo na zaidi matarajio ya mwaka 2024, akisema kuwa mapema ndio best. Na mimi nasema mapema ndio best kumaliza kipindi hiki. Naondoka, jina langu ni Elizabeth Mutuku. Merry Christmas.